Good afternoon, my students, wherever you are. We are proceeding with our topics and we are at the end. When I say at the end, this is a last subtopic on our topic is standard pronunciations. Previously, we have learnt on describing object, situation, and events. There are things that you should consider. The issue of expressing time, the issue of presuppositions, the issue of language. Are there those and they put it on your mind and try to live with. Don't learn, but try to live. You will get a lot of benefits since to learn language is to express many issues that needs to be expressed. To learn language is not only to perform examinations and they get high grades. Language is a system of life. Without language, no life. And the language need us to express anything that can happen in our society. You as an academician, there is an event that can happen, either there is an election, campaigns, and the society wants you to express to them how is it going, at which time, the participant, the audience, and there's so many things that will take place. Leave it, we are proceeding with our last subtopic, which is participating in discussion on various topical issues. Tunajitajadili leo namna ya kushiriki kwenye mijadala inayohusu mada mbalimbali. We know that discussion means communication between two people and between two people and the communication between two people. Tunaposema communication between two people, wanaweza wakawa watu wawili au zaidi. Haya ndio yanaitwa majadiliano. Na various topical issues ni mada mbalimbali ambazo zinaweza zikafanya nini? Zikatoka. Kwa topic hii utajifunza kuelewa. At the end of this topic you will be able to define what is discussion, and after that you will be able to explain topical issues, also to apply things to consider in a discussion when you are participating to either as a presenter, either an audience, or whatever the case that have been applied. Either they are participated as members, either they participated as speakers, and so on. My name is Musa E. Manuel. For those who are following me in my YouTube channel, welcome, welcome, welcome. And if you want a class, and if you need to join our class in WhatsApp groups, my phone number will be on the description box. Make sure you follow it and you call me via WhatsApp, or you can leave a message in WhatsApp and I will answer you very well, and the things will be good. First is discussion. Discussion is structured conversation. Structured conversation where participants exchange ideas, opinions and the informations. Ni mazungumzo yaliyo kwenye mpangilio ambapo washiriki wanabadilishana mawazo, wanabadilishana maoni na taarifa. Washiriki wanaweza kuwa wawili au zaidi. Ndio maana tuna various types of discussions. Are not on the part of my slide, but I try to narrate it so as you as a student to keep it down. The first type is dialogue. These involve two or more participants. After that, we have interview, which can involve two or more participants. Another one, it can be a debate. We together. The second one, it is focused the group discussion. We have a group discussion. From group discussion, we can get those. Group discussion involve more than 5 members to discuss something. But when it is 3, this is in dialogue. And when more than 5, this is a group discussion. So a discussion can be interview, can be a dialogue, can be a debate, also can be a group discussion.
We together that are types of discussion. And if from group discussion we get small group discussion, we get focus group discussion, and so on. As the purpose of discussion is. We have several purposes of discussion. This answer the question why we conduct a discussion, why we engage in a discussion, why we conduct a discussion. Kwa nini tunashiriki au tunatengeneza majadiliano? Kwa nini tunatengeneza majadiliano? First things, tunaandaa majadiliano so as to share knowledge. Knowledge is are insights that are inside of the person. Tunaandaa majadiliano kwa ajili ya kushiriki maarifa ambayo kila mtu ako nayo kwenye akili yake. Inside of the mind of each person there is insight, and those insights can be formal insights, can be informal insights. And the knowledge are of variety types. There are persons that have economic knowledge. There are persons that have linguistic knowledge. There are persons who have mathematics knowledge. There are persons who have variety of issues inside of their brains. So we conduct or we perform discussion so as to exchange knowledge. Another, to explore different viewpoints. First, we can have a topic in a discussion. These are discussion that have a topic. Kuna baadhi ya majadiliano yana mada. Sasa kama kuna majadiliano yana baadhi ya mada, lengo la discussion linakuwa ni kuchunguza mawazo tofauti tofauti ya watu. For instance, focused group discussion. Kwenye focused group discussion inakuwa mada imeletwa na mtafiti. Mtafiti alipoleta hiyo mada anataka kujua we unaona nini, we unaona nini, we unaona nini, we unaona nini. Sijui kama nimeeleweka. Labda kinaweza kikawa kikao cha sherehe. Kwenye kikao cha sherehe tumejikita tufanye nini ili sherehe yetu iende. Tunahitaji kusikia maoni ya mtu mmoja mmoja. Also to solve a problem and make decisions. Discussion are there to provide a two-step forward for the problem. Naposema two step forward, hatua za kujongea mbele kwenye tatizo. Tunaweza kujongea mbele kusuluhisha tatizo, tunaweza kujongea mbele kutafuta hatua zingine za kusuluhisha tatizo. Kwa hiyo tunafanya majadiliano kwa ajili ya kusolve tatizo na ku make decision, kufanya maamuzi. Vikao vya hapa ndo tunakuta meeting. Meeting is the type of discussion. Vikao labda vya harusi ya kuamua nani anakuwa mwenyekiti, mabaraza ya uchaguzi, vikao vya halmashauri. Are we together? So if you have been given a question to explain purpose of discussion, remember, remember, remember to sort type of discussion concerning with the purpose. Don't write to share knowledge. For example, group classroom discussion. On classroom discussion on the topic either English phoneme. Each student is required to provide his or her own knowledge concerning with the English phoneme. Kwa unapokuwa umepewa swali la kushare purpose of discussion, hakikisha unaweka type of discussion. Usiandike hivi hivi tu. Hakikisha umenipatia type. Umeambiwa kuexplore, purpose ya kuexplore different viewpoints. Mwambie mfano focus group discussion where researcher brought a topic and after brought a topic he wants views from the group members who are invited. Hello. For example, also we have a debate. We have learned about more debate when you are in Form 3. You remember it very well. Kwamba in a debate, we have opposing and proposing side. We want to hear the views of opposing and the views from proposing sides. Another one to solve problems, judicial meeting, vikao vya mahakama. Together, electoral meeting. That type of discussion. Kwa usiandike andike tu hivyo. Develop critical thinking and communication skills. Another purpose of discussions. Another purpose of discussion is to develop critical thinking and communication skills.
Later have said it. For example, philosophical dialogue. Philosophical dialogue. Philosophical dialogues hizi ni za kufanya watu wafikiri fikiri fikiri na kuza watu wanakuwa kwenye uwezo kufikiri. Unakuta mtu philosophical dialogues kama alizokuwa zinaendeshwa na kina Pilato, watu wanauliza maswali na wanajibiana maswali, jibu maswali, nauliza maswali, najibu maswali, nauliza maswali, najibu maswali. Si kama naeleweka? If una question karibu. Naeleza vizuri kwa lugha ya Kiswahili na Kiingereza, so hizi mtu aweze kuelewa. Sasa tumetoka kwenye swala la why we conduct discussion. Sasa tunakuja what are the benefits of discussion. Enhance listening and speaking skills. Unaposhiriki kwenye majadiliano unakuza uwezo na stadi za kusikiliza na kuongea. Stadi za kusikiliza na kuongea. Kwa stadi za kusikiliza ni kama note taking, are we together? Speaking tunaongea presentation skills, tunaangalia tone skills, vitu kama hivyo. Lakini una build confidence and clarity of thought, kukufanya uwe na ujasiri wa kueleza wazo lako. Kitu kingine, promote teamwork and collaboration. Nimeandika collabo, collabo ni collaboration. Inahamasisha ushirikiano kama timu. Mnapokuwa mkishiriki kwenye majadiliano, mnakuwa mna perform group discussions zile za pamoja, unajenga kitu kinaitwa ushirikiano, kwamba changu chako, chako cha yule, chako cha nani, hamna hivyo na hivyo. Kwa the first, enhance listening and speaking skills, ambao for example of listening skills kuna attention skills, lakini pia note taking what skills. Kwenye speaking skills tuna presentation skills, vitu kama hivyo. Lakini pia build confidence and clarity of thought, kama nilivyosema, kujiamini unapotoa mawazo, promote teamwork and collaboration. Another, encourage understanding of different perspectives. Inakujengea wewe uwezo wa kuelewa mitazamo tofauti tofauti ya watu unapokuwa ukishiriki kwenye mijadala tofauti tofauti. Mpaka hapa ninapokuwa nikishiriki kwenye mpaka hapa Musa, nina kitu naamini kwamba hakuna mtu anakosea na hakuna mtu anayejibu vibaya, huwa naamini na nimejenga imani kwa sababu nimeshiriki kwenye midahalo mingi. Kila mtu pointi yake ni sahihi kwa mtazamo wake, ila tunatafuta iliyo sahihi kulingana na swali lililoulizwa. Ndio maana mwanafunzi hakosi swali, ila tunaangalia kile alichoulizwa, alichojibu ndicho kilichokuwa kinatakiwa kuulizwa. Ndio maana hawezi kupata zero kwenye swali. Ukikutana na walimu ambao kidogo tu wamekaa kidogo kwenye haya mambo vizuri mno, hawajasheki, anapata 0.2, 0.5, au unampa 1 kati ya 8 au 2 kati ya 8 na amekosa swali, anajitoka nini amekosa? Naambia alikuwa na uwezo, kama amekuwa na uwezo wa kujenga hoja hii, aliteleza tu mahala. Kwa unaposhiriki unajifunza kuelewa mitazamo ya watu tofauti, na ukijifunza kuelewa mitazamo ya watu tofauti unajenga kitu kinaitwa emotional intelligence. Emotional intelligence, unajenga akili ya kihisia ambayo itakusaidia wewe kutawala hisia zako, usifrustrate watu wanapokukwaza kwa sababu ni mitazamo yao. Usione chuki watu wanapokujibu vibaya kwa sababu ni mitazamo yao. Emotional intelligence. Kwa ikisha kujengea understanding of different perspectives, inakuja kuamsha emotional intelligence kwenye kichwa yako. Preparing for discussion, namna au maandalizi ya kushiriki kwenye discussion. Kitu cha kwanza, understand the topic. Elewa wanaenda kuzungumzia nini. Usifike tu kwenye discussion ukakalisha sede. For instance, leo usiku Musa nina Zoom meeting kwa issue ya dyslexia. Najua kabisa naenda kuzungumzia inclusive practices for the student with dyslexia leo usiku. Kwa maana nimeandaa kipindi mchana, it means usiku nitakuwa na discussion ya dunia. So unapoenda kushiriki, kitu cha kwanza research, tafuta kujua unaenda kuzungumzia nini. Ukishajua unaenda kuzungumzia nini, itakupa namna ya wewe kutafuta mambo ya msingi ya kwenda kuzungumza, ili usiende kukaa kama kinyago, kwamba watu wanakuwa kusema wewe kazi yako ni hatukuandai kuwa msomi wa Siku yako kazi yao ni uwe na vitu vya kureason, Ujue kabisa najua kitazungumziwa, kitazungumziwa, kitazungumziwa. Naenda kwenye discussion, tunajadili habari ya effect of drug abuse to students. Utajua naenda na definition of drug abuse, causes of drug abuse na effect of drug abuse. Kama kuna causes haijaeleweka, nita challenge wapi, nitajenga msingi wapi. No, siende tu hivi. Kitu kingine, know your audience. Utaenda kukutana na kina nani? Kama naenda kukutana na wasomi wenzangu, watu wakubwa na wananizidi kidogo level zingine za elimu, yani wote ni wasomi, it means ila tunatofautiana tu level za elimu. Nitaenda na vitu konki, vitu vya kuchimba. Lakini napoenda kwenye discussion na watoto wadogo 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 sana, yani ambao hata mimi kidogo najiona mkubwa kuliko wao, hatuko labda wote hawana degree, mimi naenda tu pale ndo na degree peke yangu, wale ni form 6, form 4, na mimi nimeshirikishwa tu kama member. Nitatafuta vile vitu ambavyo vina uwezo wa kufiti na wao wakaelewa. Usiende na vinaitwa nini, jargon. Usiende na jargon, misamiati migumu migumu. Another is plan your points. Pangilia mawazo yako, utaanzia wapi, utaenda wapi, mpaka utaishia wapi. If you are the presenter or you will be selected to give an idea. Kuna ajabu sana, unamuuliza mtu anachokijibu hakihusiani na hapa, ila ana wazo, ila tatizo wazo lake hajalipangilia. Kwa pangilia mawazo yako vizuri, kwamba nitakapoelezea effect of drug abuse like disease ipi na haya magonjwa yataathirije, labda effect of drug abuse mojawapo ni disease like mental retardation. Mental retardation au mental illness. Kwa nini? Kwa sababu mental function of how to organize knowledge and skills will be impaired. And after being impaired, it means even the memory and attention will be distracted. Umeelewa? Kwa unakuwa una organize material yako hivyo. Kwa the first thing, understand the topic. Another, know your audience to whom you are going to talk. After knowing them, adapt your language, tone and the level of detail. If you are going to talk with the children, don't go more deep, but if you are talking with the academician, go deep so as to make sure they have something into your mind. Academician, when they participate in discussion, they aim to feed their mind with knowledge and the skills that is very new and to get new experience on a topic. Plan your points means to organize ideas logically and use notes if necessary. You can analyze it and going with a notebook. Ndo hapa hapa tunaona umuhimu kwamba usiende kwenye discussion kama msomi ukaenda na notebook, ukaenda bila notebook. Usiende bila notebook. Hata notepad tu kale kadogo kanatosha. Sasa tuna notebook kutoka kuja katia mfuko, kaa kwenye discussion unaandika. Hata vikao vya kijiji unaandika. Kuna tofauti yako ya wewe advanced level student na secondary, ndio maana ukaita advanced level, na wakitoka hapo wewe ni chuo kikuu. Kwa sababu huku advanced ni kukuandaa kwenda chuo kikuu. Sasa umeitwa kwenye mkutano wa kijiji, unaenda tu wewe na smartphone na jinsi yako kubwa na shati kubwa limeandikwa amapiano. Hauna chochote ambacho umebeba kwa mkono. Itakuwa vibaya. Kitu kingine, anticipate counter argument. Kitu kingine, anticipate counter arguments. Kwenye ku anticipate counter arguments ni kutabiri hoja zitakazopingana na hoja yako na ujue namna ya kuzijibu, kwamba hoja zipi zitakuja kunipinga afu nijue namna ya kuzijibu. Ndio maana akasema think about other perspectives and prepare responses. Mitazamo mingine itakayokuja na utajibuje, kwa sababu hakukwepeki, hakukwepeki. Sasa wakwambia umesema mental illness. Je, wote walio vichaa waliwahi kuvuta madawa ya kulevya? Maana kuna wengine walilogwa. How can you answer them? Elewa? Be careful. Issue nyingine ni namna ya kuvaa. Usiende kama unaenda bar, nenda kama unaenda kisomi. Suruali yako epuka iwe na madudedude. Usivae suruali zenye madudedude sana. Vazi la kawaida kama ni mdada. Vaa kasketi kako safi ambako hakataamsha mambo mengine ndani ya discussion. I believe that una understand. Sisi tunatumia lugha mbili kama ambavyo nilielekezwa, kutumia lugha ya Kiswahili na Kiingereza ili watu waweze kuelewa. Ndio nilitengenezwa hivyo. Sasa na mimi naitumia hivyo ili watu waweze kuelewa. We are going to Things that to consider when you are in a discussion. First is key skills like listening. We shall talk on two skills like listening and speaking. First, we shall talk on listening, uwezo wa kusikiliza. Kuna tofauti ya kusikia na kusikiliza. Kusikiliza au wanaita listening. Listening means to pay attention, to come close with the mind of the speaker. To come closer with the mind of the speaker. Kuwa karibu na akili ya msikilizaji, it means kuwa na uwezo wa kuelewa anachokizungumza na kutafasiri kwa mawazo na kutafasiri katika akili yako. Unaweza ukasikia lakini usisikilize. Ila kusikia ni lazima, ila kusikiliza ndio sio lazima. Kwa kusikiliza ni kuwa karibu na mzungumzaji. Listen actively without interruption. Epuka interruptions. Na ili uwe na active listening, take note of key ideas or argument. Weka kumbukumbu ya kile ambacho kinafanya nini, kinazungumzwa. Also show understanding through verbal cues. Onyesha kama unaelewa kupitia mm, mm, I see, that is interesting. Unapofanya hivyo unamfanya presenter awe na kwamba kuna watu wananisikiliza. Lakini pia unapofanya active listening, wakati umekuwa pointed kwenda kuspeak, utaspeak kile kitu kilichozungumzwa. Don't go far away from the topic. Hiyo ni kwenye listening skills. Kuhakikisha unakaa kwenye mazingira mazuri ambapo hakutakuwa na upepo, vurugu na vitu vingine. Key skills nyingine ni speaking. Kwenye speaking hapa anasema speak clearly and at a moderate pace. Ongea kwa uwazi na kwa spidi ya kawaida. Usiongee haraka sana wala usiongee pole pole, utawachosha wasikilizaji kama upo kwenye discussion. Use appropriate formality. Tumia kiwango sahihi cha formality. Kama discussion sio casual, usifanye casuality. Casuality ni ukawaida. Kama mazungumzo ya kawaida, tumia lugha rasmi. Mheshimiwa, hayo maneno hayawezi kukosa. Ndugu wajumbe, ndugu waheshimiwa, ndugu nini, hayakosi. Protocol zifuatwe. Lakini kama ni ya kawaida, unaweza kusema ni my opinion, mwanangu we na vitu vingine. Support your point with the fact, example and reasoning. Unapokuwa ukiongea, jenga hoja zako kwa kweli. It means uquote baadhi ya waandishi waliosema hicho kitu, research zilizofanyika, lakini pia example and reasoning. If huna fact, toa mifano na reasoning. Siende tu kuongea bila hivi. Stay on topic and avoid going off track. Usiende nje ya mada. Niliwahi kuwazungumzia kule kwenye issue ya kudescribe things, kwamba umepewa kudescribe kitu, make kitu kinaitwa topic relevance. Ishi kwenye mada, usitoke nje ya mada ili watu usije ukawachanganya kwenye mjadala. Kitu kingine, questioning and clarifying. Unapokuwa kwenye discussion, unaweza uka ask open-ended question to encourage deeper discussion. Ili mjadala uende deep, uliza maswali mbalimbali. Maswali yako sio nimeandika mahali. Example, could you explain what you mean by that? Unaweza kuelezea unachokimaanisha? Kama ingekuwa hivi tungefanyeje? Maswali mbalimbali. Msiwe na yale maswali ya ndio au hapana. Maswali ambayo yanafikirisha kila mtu atoe mawazo yake. Leo ni mjadala kuhusu ulimbukeni. Nini maana ya ulimbukeni? Mtu akilimbukeniwa anakuaje? Na hivyo na hivyo. Lakini hapo kwenye question and clarifying, clarify point if something is not understood. Kama umejenga hoja na haijaeleweka, usistick kusema mimi ninavyoelewa ni hivyo. Tafuta njia ambayo wataweza kufanya nini? Kukuelewa bila kuharibu ulichokusudia. Unaweza ukapunguza maana ya maneno, ukatafuta neno ambalo wao lielewa zaidi. Umeelewa? Unaenda kuzungumzia habari ya meza ya Bwana kanisani kwa walio wa Kristo, ukasema sakramenti kwa Wasabato, hawatakuelewa, walokole hawatakuelewa. Kwa utafuta neno linalokaribiana na sakramenti ili wakuelewe. Kitu kingine ni respect and turn taking. These are things to consider when you are in a discussion. Heshimu mawazo ya watu wengine na usubiri wengine waongee ndipo uzungumze. Nasema turn taking.
Kuwa na subira watu wanapokuja, fanya haya bana, fanya haya. Respect others' opinions even if you disagree, hata kama ukubaliana nao yaheshimu, lakini unakuwa kama ukubaliana nayo, wait for your turn to speak, avoid dominating the discussion. Epuka kutawala mjadala, ongea kidogo, wape nafasi watu wengine. Umeelewa? Hiyo ndio heshima and turn taking. Encourage quiet participant to contribute. Kama we ni chairperson of the discussion, wahamasishe hata wale participant wa contribute. Nimeelewa? Na hapa sasa nitafanya kitu kule mwishoni tutaona. Lakini kitu kingine, using appropriate language. Appropriate language tunaangalia formality. Formal and informal language. Tumia formal language if kama uko kwa formal discussion. Informal kama uko kwenye informal discussion. Informal discussion labda ni dialogue ya mimi na bibi wangu, sijui mtu na rafiki yake, wewe na mwana, fanya. Lakini unapokutana na mkuu wa kituo, mkuu wa shule, unaongea na mwalimu kama mimi, kidogo formal inahusika. I would like to add that. Fanya hivyo. I would like to add that. Napenda kuongezea hiki. Are we together? Usije ukasema maybe, nikitaka, nikipenda. Haya tunafanya hapa. In my opinion, mawazo yangu ni, ila hapa unasema hivi, I would like to add that, ambapo kwenye informal expression tunasema in my opinions. Okay, together. Lakini kitu kingine cha kuzingatia, fahamu namna ya kutawala mazungumzo au maoni tofauti na ulio nayo. Agree politely when you share a viewpoint. Kubaliana kwa upole pale ambapo unashiriki mawazo yako. Jua namna ya kutawala mawazo tofauti. Lakini pia kwenye managing different views tuna aina mbili. Kuna kukataa au kukubali. Unapokubali kitu, kubali kwa lugha ya upole. I agree with you point that. Lakini kama hukubaliani nayo, discourage politely with reasoning. Kataa kwa upole, lakini pia reasoning. Ulete hoja zenye mashiko. Usikubali tu, mna, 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 Nakataa hiki kwa sababu moja, mbili, tatu. Kikao kimoja wajumbe waliwahi kumwambia mtu X na muhifadhi kwamba wewe watu wanasema tukuchague, unaweza ukatupa hoja za kwa nini tukuchague? Hapo amekataa, ila akaja na hoja kwamba mimi sikubaliani na wewe, kwa nini tukuchague? Mimi sitaki tukuchague, ila wewe kama unataka tukuchague tupe hoja. Ndio maana yake kwamba wewe unataka tukuchague, tueleze kwa nini tukuchague. Umeelewa? Kwa unaweza ukakwepa hoja yake kwa kuuliza swali. Mfano, I see your point but I think, naiona point yako lakini nafikiri kama ingekuwa hivi. Unaleta hoja zenye mashiko. Lakini pia summarize differing opinions to find common ground. Hitimisha mawazo tofauti kutafuta wazo moja. Jua namna ya kuhitimisha mawazo tofauti upate wazo hili moja ambalo halitaegemea upande A wala upande B. Pengine labda unakuwa ukisolve mgogoro wa familia moja na familia nyingine. Huyu amekwambia mimi, huyu amefanya hiki, huyu amefanya hiki. Kila mtu ana makosa. Kwa unapokuja kuhitimisha, hitimisha kwamba wewe umekosea hapa, ulipaswa ufanye na wewe ufanye haya. Kwa wote kama ni kosa mmekosea. Wewe unaona sungi, wewe unaona ulichofanya hiki ni sawa? Kila mtu anawaza, ila mimi hamna. Ila ulichofanya hiki sawa, hamna. Wewe unaona ulichofanya hiki sawa? Kwa hiyo hii ni kosa, twende hivi. Usije ukasema hapa wewe umemuonea huyu, muombe msamaha. Waambie wote wamekosea, kila mtu anapaswa waombane msamaha. Sio mmoja amuombe mwingine, kila mtu amuombe. Kitu kingine, jua namna ya kuhitimisha discussion. Jua namna ya kuhitimisha discussion. Baada ya hapo, kinachofuata hapa sio kwenye hii subtopic ya concluding discussion. Concluding discussion kwa kipengele cha kule kwingine. Sasa hapa tunaenda kuangalia variety of social or variety of topical issues ambazo zinaweza zikawa raised kwenye discussion.
Zifuatazo ni mada ambazo zinaweza zikawa sehemu ya mijadala. Kuna social issues, inaweza ikawa discussion juu ya education, health, poverty, gender na equality. Lakini pia kunaweza tukawa na discussion juu ya environmental issues kama climate change, pollution, conservation. Lakini pia tunaweza tukawa na discussion juu ya technology kama social media, AI, cyber security. Tunaweza tukawa na topical issues kama political governance, elections, policy. These are topical issues. Topical issues. Ni vitu tu vya kuzingatia. Hizo reference, vitabu hivi kama ukivipata vitumie na uvisome, vitakusaidia. I conclude by saying that those you should are there various key point that will enable you to participate effectively and efficiently in discussion. And our first point that we have talked about is active listening. Unapokuwa kwenye discussion, hakikisha unafanya active listening, speak with clarity. After that, speak with clarity, kuna manage various viewpoints. After how know how to manage various view is in a discussion, utakuwa na uwezo mzuri wa kuparticipate kwenye discussion. Na kutokea hapa nitawapa maswali na uzuri mudiscuss. Mkisha discuss then mnanitumia hiyo discussion namna mlivyo run. Lakini pia nikumbushe kitu kwamba kuna unaweza ukaulizwa explain or list five members of a discussion or explain the organization of discussion, utaratibu wa mijadala au majadiliano. Majadiliano lazima yawe na kiongozi, chairperson of the discussion. After the chairperson tunakuja na kitu inaitwa clerk au secretary. Secretary. Baada ya secretary ndio unakuja siku na discipline, siku na time manager, vitu vya, lakini hivyo ni vitu. Kwa ukipewa maswali kama unajaribu kuthink discussion inapaswa iwe na nani, vitu vitakusaidia. I wish you a good afternoon. We shall proceed with another topic, and today we shall start it.